Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Nje ya Kuta za Kanisa. Napenda kukushukuru sana kwa nafasi nzuri tumeipata tena, na Mungu ni mwaminifu aliyetupa neema hii, aliyetupa kibali hichi. Mungu ametupa nguvu, ametupa uzima, na leo niko mbele za uso wako kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na habari hizi sio zingine, ni Injili kama ilivyoandikwa na watumishi wa Mungu walionitangulia kabla yangu, manabii, mitume kabla yangu, wachungaji, watu mbalimbali, makuhani. Leo nikuletea habari njema. Kwa majina yangu naitwa Mtume Paulo, nimezoeleka kwa lugha ya kigeni Apostle Paulo, na tokea Dar es Salaam ndo ninapoishi, ofisi yetu iko hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe unapoingia kwenye chaneli hii, unapoguswa kusupport huduma hii, tunakukaribisha sana kwa chochote ulicho nacho. Karibu sana, kazi Mungu zidi kwenda mbele. Na chaneli yetu YouTube imeandikwa Nje Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Ukiandika hivyo utatupata masaa 24. Na leo naendelea tena na kipindi kingine ambacho naelezea msingi ule ule wa nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Sasa kwenye neno la Mungu kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Na nataka nikuambie kwa nini leo Mungu amenipa na ujumbe unaosema nguvu ya neno la Mungu. Mungu anipa ujumbe huo kwa nini? Na vitu ambavyo nataka nizungumze na wewe kupitia Biblia yetu takatifu. Niombe sasa hapo ulipo tutaweza kuzungumza maneno machache kuhusu neno, kuhusu nguvu ya Mungu. Sikiza nikwambie mtumishi wa Mungu. Nadhani nimeshaelezea kwa mnaofuatilia fuatilia huko nyuma kwa habari ya nguvu ya Mungu, kwamba watu leo wanaacha kutumainia nguvu ya Mungu, wanabaki wanatumainia miujiza. Hii inakuwa ni ibada ya sanamu. Watu wanaacha kutumainia Mungu, wanabaki wanatumainia vitu ambavyo havina manufaa. Tafsiri yake dunia leo watu wanamwacha Mungu, wanaanza kufuata vitu ambavyo havina mpangilio na havina msingi na ni vya muda. Mfano muujiza. Muujiza ni wa muda, muujiza ni wa leo tu. Ukishaisha leo, shughuli yake imeishia hapo. Kesho utahitaji muujiza mwingine. Lakini nguvu ya Mungu sio ya leo. Ukiipata nguvu ya Mungu unakuwa umepata kitu ambacho ni cha kudumu milele na milele na milele, unapopata nguvu ya Mungu. Kwa kusema hivyo, nataka niseme kwamba wewe unanisikiliza, uwe rais, waziri, mbunge, katibu, askari, jeshi, polisi, FFU, watu wote, na hizi habari zimekuja kwa ajili yenu kwamba ukisimama kwenye nguvu ya Mungu utamwona Mungu akikutetea kwenye maisha yako. Utamwona nguvu ya Mungu ikikusaidia kinachokifanya. Utaona nguvu ya Mungu haitakupungukia kwa lolote, haijalishi unapitia mapito gani. Huku nyuma nilisema kwamba Mungu aliumba dunia kwa nuru, akasema na iwe nuru, nayo nuru ikatokea. Akaona nuru kuwa inapendeza, kwa kinywa akatamka. Lakini tukasoma kitabu cha Yohana kwamba ile kweli imewafanya kuwa wasafi na watakatifu, na kuwa safi, wamefanyika kuwa wasafi, kuwa waaminifu, kuwa wazuri, watoto pendwa, waaminifu katika roho. Kwa ajili ya nini? Ile kweli. Neno ni kweli, neno la kinywa ndio nazungumzia leo. Na kinachowafanya watu wengi wabezi kwenye miujiza, wamuache Mungu, waiache nguvu ya Mungu, ni kwa sababu ya maisha mafupi ya hapa duniani yanayopita. Hiyo inachofanya watu wamwache Mungu, watu waache nguvu ya Mungu, ni kwa sababu ya maisha mafupi hapa duniani yanayopita, hasa magonjwa, hasa maisha, hasa shida, hasa ziki, kodi ya nyumba, vinafanya watu wamwache Mungu, wakimbilie miujiza. Lakini mimi leo kama mtume Apostle Paulo nataka nikwambie jambo moja, kwamba haijalishi utapita kwenye mazingira gani, usimwache Mungu. Haijalishi utakutwa na hali gani, usikubali kuiacha nguvu ya Mungu. Yani usiliache neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu. Usiache nguvu ya neno kwenye kinywa chako. Hata kama unaugua kwa muda mrefu, tamka tu neno kwamba Mungu Mimi ni mzima na naamini nitapona ugonjwa na utapona. Mungu, mimi ni mzima, ninaamuru ugonjwa utoke kwa jina la Yesu, ugonjwa nao utatoka. Mungu, naamini mimi umenipa afya. Umaskini unatoka wapi? Magonjwa yanatoka wapi? Shida zinatoka wapi? Mwambie Mungu kwa nguvu ya kinywa utaona mambo yatasimama. Nazungumzia nguvu ya neno. Naomba unifuatilie vizuri sana mtumishi wa Bwana. Wengi wanakata tamaa kwa ajili ya maisha hapa na pale, ndio wanasema mimi nitakwenda kutafuta tu, ninachotaka maisha yangu yaendelee, ninachotaka kila kitu kisimame, ninachotaka kila kitu kiwepo. No, ngoja nikwambie, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya kikafanikiwa bila kusimama na Mungu, bila kusimama kwenye neno, bila kutembea kwenye neno, bila kulishika neno. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikafanikiwa ama kikaendelea. Ngoja nikusomee kitabu. Tasoma kitabu kile cha Ayubu. Ayubu sura ya 14 tanzia mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. 8, ijapokuwa mizizi huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. 10, lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Kama vile maji kupwa na katika bahari. Sasa pointi yangu mimi iko hapa, lakini kwa harufu ya maji utachipua tena. Hiyo ndio pointi. Na mstari wa 7 kwamba kwani yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena. Hiyo ndio pointi yangu mimi, kwamba watu leo wanakimbilia vitu ambavyo vinaonekana kwa hali ya mwili, wanaacha vitu ambavyo japokuwa havionekani, lakini ni msaada, lakini ni ngao, lakini uzima, lakini ndio nguvu yao. Mfano nguvu ya Mungu kwa macho haya nyama hatuioni, lakini inatenda kazi katika roho kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza mahali hapa, sikiliza nikwambie, wewe kama unapitia shida inayokufanya ukimbilie miujiza, inayokufanya ukimbilie kwa waganga, wewe upitii shida. Wako watumishi wa Mungu ambao wamepitia shida. Mmoja wapo nimemsoma hapa, anaitwa Ayubu. Ayubu alipitia shida, alipoteza watoto wake wote, alipoteza mifugo yote, alipoteza uzao wake, alipoteza kila kitu. 9, 10, yeye mwenyewe mwili wake pia akaupoteza, yani ulipigwa majipu, mwili wake ukawa unanuka, ukaoza kabisa. 9, 11, yeye mwenyewe pia na mke wake akamwacha, akapita kwenye shida. Watu wakaanza kumsimanga, watu wakaanza kumsema, watu wakaanza kumpiga, watu wakamtupia maneno, watu wakamwacha, watu wote wakamkataa, watu wote wakamwona hafai, wakasema Mungu wako yuko wapi? Na tumuone Mungu wako sasa, na tumuone huyo Mungu na aje akusaidie. Ayubu akasababu Ayubu alikuwa amejaliwa kujuana na Mungu, alijua siri iliyo kwenye nguvu ya neno, akasimama na kujibu ya kwamba yako matumaini ya mti uliokatwa utachipuka tena, kwa harufu ya maji utasimama tena. Yako matumaini kwamba hapa mti unafananishwa na mtu, maji yanafananishwa na Mungu, kwa harufu ya maji utachipua. Yani wewe binadamu ni sawasawa na mti ambao ukikatwa kwa chemchem na umande na yale mvua mvua, hata kama ni zavuli za manyunyu, utaota majani yanaanza. Ulikatwa kabisa na shoka, lakini ukipata tu maji maji unachipua, unaota tena, unakuwa unapanda viwango. Ndivyo Ayubu akasema, ijapokuwa nilikuwa juu wakanikata tena, nikashuka chini, wameua uzao wangu, shetani amemaliza uzao wangu, amemaliza familia yangu, amemaliza mifugo yangu, na mke wangu naye amemuondosha. Sawa, ijapokuwa nimeanguka, nitasimama tena kwa huyu Bwana. Akatamka kwa maneno yale, maneno yakawa na nguvu, yakaanza kuumba. Mungu saidia. Siku baada ya siku, Ayubu yeye madonda yote akaisha, Bwana akamzidishia. Ukisoma kuanzia Ayubu saa 40 40 kuendelea, Mungu Biblia inasema Bwana akamzidishia Ayubu uzao mara mbili mara mbili zaidi ya vile alivyokuwa navyo. Kama ni watoto, alikuwa na watoto wazuri zaidi ya nchi ya Usi yote nzima. Hakuna watoto ambao leo tunawaita masistadu ambao Ayubu sasa ndo alikuwa nao wazuri, masistadu wa kisasa kuliko hawa leo. Ayubu kama ni wanyama alikuwa na maradufu. Na kuja kwako msikilizaji wangu, nilikuwa nikwambia jambo moja. Hali Unayoiona, kipindi unachokutana nacho kisikukatishe tamaa. Yuko Mungu mahali hapa atakaye kusaidia. Haijalishi unapitia nini, magonjwa yamekusonga, kitandani huwezi kunyanyuka, hospitalini wewe ni wa kubebwa tu, upelekwa chooni upelekwe, kulisha ulisho wewe, hodini upelekwe. Lakini leo nataka nikwambie, yako matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena. Yako wamekukata kwa magonjwa, wamekukata kwa maskini, wamekukata kwa mauti, wamekukata kwa shida, wamekukata kwa tauni. Bwana yupo. Na kwambia mtumaini Bwana. Ayubu alisimama na Bwana. Ayubu hakwenda mganga kienyeji, Ayubu hakwenda kwa daktari, Ayubu hakwenda kwa tabibu, alisimama na Bwana, naye Mungu akamwonekania Ayubu, naye Mungu akamsaidia. Nataka nisome kitabu kile cha Ayubu tena 22. Kitabu kile cha Ayubu tumalizie hapo 22 mstari ule wa 29. Biblia inasema hivi, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Unasikia Biblia inachosema? Wanasema hivi, hapo watakapokuangusha utasema, yani utamke kwa kinywa kwamba utasema kwamba mimi leo Paulo nasema kwamba japokuwa wameniangusha, nasema nitamka tena kwa jina la Yesu. Na wewe unanisikiliza, sema saa maneno katika ugonjwa wako, katika shida yako, katika shughuli zako, katika kazi zako, katika mapito yako, sema nitasimama tena, sema nitapona tena, sema nitainuka tena, sema nitasimama kwa viwango vya juu, kwamba yako matumaini ya mtu uliokatwa utachipuka tena, wako waliokatwa katika shida, katika hatari. Nataka nikutie moyo. Shida yako isikutenganisha na Mungu, isikupeleke kwenye miujiza. Yuko aliye zaidi ya miujiza. Namsema Mungu hapa, namsema Bwana yuko kwenye miujiza yake, isikutenge na Mungu. Shida yako isikupeleke kwa waganga kienyeji. Yuko aliye zaidi ya waganga kienyeji. Nani? Mungu. Lakini yote anatimiaje? Timiza kwenye neno. Neno la Mungu ndio linakukamilishia haya yote. Utasema kwa kinywa. Mungu hataki useme kwa mafuta ya upako, hataki useme kwa maherizi. Herizi zimsaidii mtu, mafuta ya upako hamsaidii mtu, chumvi hamsaidii mtu, wala waganga husaidii mtu, wala manyoka uliyopewa, mazindiko uliyopewa nyumba yako hayakusaidii chochote. Kwa neno kila kitu kiliumbwa, na kwa neno utapona, kwa neno utafanikiwa, kwa neno utabarikiwa, kwa neno utasimama. Nataka nikwambie, Mungu anataka useme kwamba nitasimama. Kwa hiyo kwa tafsiri hii tusitumainie vitu ambavyo havina faida, tutumainie neno. Neno ndo lina nguvu. Mwanadamu yoyote alitamka neno, Mungu alitamka neno na vitu vikawa. Na hata wewe umepewa mamlaka ya kutamka neno. Hakuna uchawi mkubwa duniani kwa chochote unachojua wewe. Uchawi mkubwa hapo kwenye mdomo. Ukijitamkia utakuwa kukosa na utakosa kweli. Ukijitamkia utakuwa kufanikiwa na utafanikiwa. Kwa hiyo inategemea jinsi gani wewe mwenyewe mdomo wako unautumiaje, kwamba mimi magonjwa ni sehemu yangu, kwamba mimi mateso ni sehemu yangu, mimi nimezoea kukosa. Na kweli utakuwa kukosa, utakuwa kuumwa, utakuwa kuhangaika, kwa sababu unajitamkia kushindwa. Ndio maana ukienda kwa waganga, ukienda kwa wachawi, watu wanapewa maneno ya manuizi. Unasikia, chukua hichi kibuyu, nuizia umo maneno yako yote, semea kwenye kibuyu. Akisemea kwenye kibuyu anafanikiwa. Anajua mganga ndo kamsaidia, kumbe yeye katamka maneno mle ndo amemsaidia aweze kufanikiwa. Anajua ni mganga, kumbe ni maneno yake aliyotamka, kumbe nini? Neno la kinywa. Mungu akubariki sana. Naitwa mtume wa Mungu Apostle Paulo. Nimekuletea habari njema sana, na Mungu anakupenda. Mungu ni mwaminifu, hatakuacha kama ulivyo. Nakwambia leo mtumaini Bwana, simama kwenye neno. Neno la Mungu ni zuri sana, neno la kinywa. Amini, tamka neno. Neno linaweza, nguvu ya neno. Neno linawisha, neno linabariki, neno linatakasa. Yako mengi, lakini nitakurudia tena. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuatilia katika ni channel yetu ya YouTube, andika Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Paulo. Mungu akubariki. Mawasiliano ni 0785 24 0188, 0785 24 0188. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru ukiwa ni Mungu. Mbariki mtumishi huyu atakayesimama kwa kila hali na kila shida, naye akatamke kama jinsi ambavyo mitume manabii walivyotamka. Hata mimi namtamkia kubarikiwa. Kama ni ugonjwa huo, mguse hapo alipo kitandani. Kama ni kwenye gari, mguse Bwana. Kama ni shida ya biashara, natamka neno akaona wateja. Kama ni shida ya ndoa, ndoa yake ikae na amani kwa neno, ikawe na amani kwa jina la Yesu. Na kama unaamini sema wote amen. Mungu akubariki sana.